Unazungumziaje tuzo za KTMA 2015?
Za mwaka 2015 au kiukweli kwa misimu yote 2015 ndo yani nimeamua tu nisifanyaje, nisi comment chochote kuhusiana na KTMA na nimeona hata watu wengi wameiona hiyo.
Mm. Ndio. Kwa nini?
Sikutaka, nitaka tu nasemaga kuna time inafikaga unasema au let, yani iacha nature ichukue nafasi yake, yani hali halisi iliyopo iwepo hiyo hiyo na iendelee hiyo hiyo. So waloingia wote naona is okay, na mmoja wapo ambaye atakuweza kuchukua kinyang'anyiro katika category yoyote is okay. Thanks tumeingia tena, tumeweza kuwakilisha na mwaka huu tena kama msanii bora wa hip hop, lakini yeah, ndo na comment hivyo tu kwamba kilichotokea hiko hiko na kiendelee kwa hivyo hivyo, yote atakayechukua basi ana deserve
Uko kwenye category gani?
msanii bora wa hip hop 2015.
Unajua ambao unashindana nao?
Yao ya baadhi. Profesa nadhani yupo, FA yupo. Kwa haraka haraka naweza nikaona.
Vipi tuzo yako mwaka huu?
Yaani ndo sitaki kucomment chochote kuhusiana na hicho kitu kwa sababu yote yule atakayepata ana deserve. Unajua kuna maisha makubwa na mengi sana yapo nje ya sanaa ya muziki wa hip hop ukitoa tuzo. Kuna mtu anaweza akapata award. Alafu ukamleta huku kwingine huku mtaani huku nako kuna award zake, akaonekana mkubwa kuliko yule ambaye amechukua awards katika KTMA. So naisigi hiyo ndio inaweza ikawa comment ambayo naweza nikaisema kwa sasa.